Mmoja alikuja analialia mwanangu. Kalialia, ana huzuni, nikamwonea. Sasa huyu kwa nini ananilie mimi? Ana yani ukimwangalia uso wake kabisa unajua huyu kama vile katoka kupigwa na ndugu zake huko nyumbani. Nikasema na mimi unavyonijua ni mtu wa huruma, mtu mwenye upendo. Nikamwonea huruma kijana wa watu, nikachukua kile kisimu changu nikampa. Kumbe anataka mpigie ndugu yake. Sakazunguka nyuma ya nyumba. Oh, dakika mbili hayupo. Kaondoka nayo. Sasa ile simu mimi ndo ina namba za mabosi, matajiri, ndugu zangu wote wanatafuta, wanataka nipe tendo, anipe kazi. Ila bahati nzuri tu yule kijana anapokaa anapajua.
Ah? Kwa hiyo huyo aliyokuingiza mjini kwake unapajua.
Wewe mjinga nini mpumba mbwa wewe. Aliyeniingiza mjini mimi nani? Mimi niingizwa mjini wewe. Nakwambia hivi, kachukua simu yangu anaongea, kazunguka nyuma ya nyumba, kaniingizaje mjini?
Ala, kama ndio hivyo basi limeisha hilo. Kwa sababu gani? Mimi najiweza kama unavyonijua. Napiga za bara, napiga za pwani, napiga za bara, napiga za pwani. Sina gamba mbamba, si unanielewa? Tuwe tukaenda tukalizingua tu tukachukua simu yetu. Sababu sisi tunakosa madili kwa sababu wewe simu hauna.
Yaani nikishafika pale sitaki tena kile kiswaswadu. Nitamdai iPhone. Nitamiliki macho matatu. Dinti. Macho matatu na miliki.
Lakini ndugu yangu yote tisa. Hapa kuna jambo. Kuna dili la hela.
Leta mada mezani.
Bwana kuna eneo tunatakiwa tukalipiga bei, eneo tukaliuze. Kwa hiyo unaona hapa tunakaa hatuna sababu ya kupoteza muda. Tuna tukaenda.
Kabisa. Hicho kiwanja hakiko mbali.
Ala nakwambia hata kiwe mbali sisi tunaenda kupiga hela bwana, kuna shida nini?
Bilioni.
Nauli asila.
Tunapata mke. Wewe mmoja mimi mmoja.
Mimi nguruwe nitapata.
Saiba.
Naam.
Wenyewe. Hodi. Hodi.
Karibu.
Kaka yako yuko wapi?
Kakangu hayupo.
Wewe usiniambie hayupo wewe. Mimi nimemfuata kaka yako. Yaani kaniazima simu anampigia mtu afu anakimbia nayo. Siwezi kukubaliana na hiyo hali. Niitie kaka yako ndani humo.
Kakangu hayupo, ana siku ya tatu.
Kudadadeki wala. Sasa mimi kama kaondoka mimi simu yangu naipataje sasa jamani, mbona mnanifanyia makusudi hivyo? Sasa nikwambie, naenda kituo cha polisi kumripoti kuwa kanibia simu yangu.
Ha, we kaka wewe. Si bora tukae tu tuongee hapa yaishe.
Sinaambia likaisha mimi.
Ala ndugu yangu. Samahani lakini mkukate kauli. Kwani hiyo simu ilikuwa ya bei gani?
Afu naweka ndimu kama una akili vizuri eh. Yaani mimi na wewe kila siku tunakaa pamoja, tunaishi pamoja, tunafanya kazi pamoja, tunakutana kila siku. Leo unaniuliza simu yangu ya bei gani? Una akili kweli wewe?
Ala ndio maana nikaanza na samahani, naweza nikawa kweli nimekukosea, lakini nijibu swali langu.
Simu ile nimenunua 6,500 kwa Mangi.
La. Ala kumbe 6,500. Mimi naona hakuna sababu ya kupiga piga makelele. Maana tunakosa amani, tunashindwa kuelewana. Huyu ni mtoto wa kike bwana. Alochukua simu mtu mwingine unakuja kumpigia makelele mbele kama huyu ya kazi gani? Ana mastesi zake mangapi jamani, mtoto wa watu. Ah. Ana hebu kuwa na adabu basi sometime. Usijali.
Hi, acha shobo wewe, hii mashobo kia dundo. Kwanza mwenzako anaumwa huyu.
Bana siumwi mimi.
Umwi malaria.
Ungenipa wewe.
Basi sawa, labda tu nikwambie kitu kimoja. Mimi nitakuwa nakuja kukuangalia siku moja moja eh. Kakako hiyo simu mimi namwachia. Sawa?
Haya sawa. Asante sana kwa kumwachia.
Ila ni
Dadangu, achana nalo. Kwanza umeona mavazi yake na yeye mwenyewe akili zote zinaendana. Kwa mimi nilikuwa naomba naombi moja. Nitakuwa nakuja kukutembelea tembelea hapa. Hapa si ndo nyumbani kwako?
Nyumbani.
Ala, nitakuja bila makelele, nitakuja peke yangu huku nikiwa na nyata.
Wewe sikubali kumsikiliza huyu, nisikilize mimi. Angalia nilivyokuwa handsome boy eh, superstar, nipiga tai eh. Umeona nilivyopendeza? Umeona? Angalia anatembea amevaa msuli wa mwenza ana michezo mibaya huyu. Bye. Eh.
Arafa. Ah, mimi niko poa, ila Arafa mdogo wangu, Tangia jana nampigia simu Mama Zai. Namwambia nina shida ya kuongea na wewe, ananiambia haupo nyumbani. Ulienda wapi? Unaondokaje nyumbani halafu unamwacha mama peke yake? Hali ya kuwa unaijua hali ya mama. Eh? Hata kama huwezi kuondoka nyumbani pasipo kusema, alafu mimi ungenipigia simu ukaniambia unamwacha mama nyumbani anaenda, wewe unaenda wapi? Ah, okay sawa. Nisikilize sasa kwa umakini tu. Wamekuja nani kunifuata? Ah, achana nao. Mimi hakuna mtu ambaye nimemuibia simu yoyote. Wewe watu ambao wamekuja sijui wamekuulizia mimi nimeiba simu, wewe wasikushughulishe. Mimi sina mtu ambaye nina mahusiano naye yoyote, sijui nina ahadi naye, sawa? Kitu cha kuzingatia ni mama. Haya, nakusikiliza. Sasa kwa nini mama hataki kula? Arafa, kitu ambacho unatakiwa ukizingatie ni swala uhakikishe swala zima kwamba mama anakula kwa wakati. Kwa sababu mama asipokula, jua anakosa nguvu. Anatakiwa aweze kula ili ameze vidonge. Sawa, mimi naelewa hilo. Alafu kitu chengine mdogo wangu, mama utakapokuwa unaondoka unamwacha nyumbani peke yake, elewa kwamba anakuwa na anazidi mawazo, anaweza akaja akachukua maamuzi yasiokuwa mazuri, alafu tukaja kukaa tukafanyaje, tukajutia. Sawa, mimi nipo huku, mimi naendelea kupambana ili nihakikishe kwamba narudi nyumbani. Mimi ndo ninavyokuambia, mimi nipo huku napambania hilo jambo, nihakikishe narudi nyumbani na hela tuweze kumpeleka mama hospitali. Sawa, kuwa makini Arafa, yaani kuwa makini sana sana na mama. Jaribu kuwa kila muda upo karibu na mama. Sawa, mimi nimekuelewa. Mimi huku nahangaikia hivyo na nakuahidi kwamba mimi nitarudi na hela tumpeleke mama hospitali. Lakini na wewe kuwa makini. Sawa, hakikisha mama anakula. Mama pasipokula atakosa nguvu za kutembea, hatuweza kutembea na hawezi kumeza vidonge kama jala. Sawa, nimekuelewa.
Sasa hizi
Salama.
jamani, imekuwa jambo zuri mimi kukuona hapa. Umetoka wapi? Chooni au? Eti chooni.
We kaka. Wewe si nishakwambia kaka yangu hajarudi au unataka nini tena kingine?
Na mbona kwa kaso mtu mzima na wewe unakuwa kama mtoto? Mimi sijamfuata kakako bwana. Mimi kakako mwenyewe nishasamehe, nishasahau yale yote. Mimi nimekuja tu nimekuja mwenzio kwa ajili yako. Si unajua tangia siku ile mimi na yeye tumekuja na yule rafiki yangu yule chizi yule mwehu. Nilishindwa kukwambia tu, nikasema ngoja leo nije peke yangu. Nimekuja kimya kimya. Hakuna mtu yoyote aliyoniona yuko njiani. Kila nikipita tu anasalimia. Big Boss Mabuga, Tajiri Mabuga. Nasema no, no, naondoka tu. Sasa nimefika kwako. Mimi mwenzio sijaja na hilo. Nimeshasamehe kakako, nishamsamehe kabisa na sina hata shida naye. Ila tu nimekuja na ombi moja. Ila tu nikikuangalia kwa jinsi ulivyo, wewe ni mzuri, binti smart, unajipenda, unajielewa. Alafu mara kwanza tulivyokutana zikagunganisha nyuso kwa nyuso, macho kwa macho, face to face. Ah, kitu kikaitika. Mabuga akasema we, hapa nimezimia mie, nimependa hapa. Sibanduki, sitikisiki. Sasa nimerudi, mwenzio nakupenda.
We mbona una hata haja ya kuwa na mimi? Ha?
Sasa mimi sina haja ya kutembea na wewe vipi? Koja nipenda au? Kumbuka na mimi na moyo kama wengine. Hata mimi naruhusiwa kupenda bwana. Kwani mimi sio binadamu? Mimi sio binadamu nakuuliza. Mimi mwenyewe napenda vile vile na hisia. Nikikaa tu nafikiria mimi mwenyewe roho inaniuma tu. Natamani napandisha. Sema basi tu nakupenda wewe, naomba nionee huruma mwenzio.
Siwezi kuwa na wewe mbwa kama wewe mchafu yani. Unanuka.
Ho, ho. He, mbona sinuki na sina hata mkia nyuma. Eh?
Sasa dada yangu, nikwambie kitu. Nakupenda.
Kwa muelewa kwanza. Sikupendi, sikutaki, nenda basi.
Kaka, dada kakaza hata achi. Huyu hapa inabidi nimzungukie huyu. Umenisikia? Basi sawa. Ila kama hujanikubalia leo, nahisi hata kesho unaweza ukanikubalia. Nakupa siku ya leo. Kalale ndani kitandani, kajifungie na mlango. Fungulia feni, lipepe kwa sana, afu anza kuniwaza mimi. Hivi Mabuga nikiishi naye, nita enjoy, nitakula bata, nitakula raha. Afu leo, kesho, kesho kutwa, au wiki, mwezi, hata mwaka, kwa jinsi ninavyokupenda, beautiful, nitakuvumilia. Sawa mama? Si umenikubalia eh? Si utanifikiria eh? Si utanipenda eh?
Sikia. Naomba uende.
Sasa mbona unanifukuza? Ah, ila huyu atanipenda tu. Tamzungukia, atakula kona mpaka atakubali. Umenisikia? Mimi mwenzia nakupenda eh? Sawa. Bye, mimi naondoka eh. Jamani, mimi napendwa, mimi nakubalika na kila mtu. Mademu wote wananikubali mimi. Huyu demu nampenda mimi. Wewe sawa mwanaume shupavu. Jamani, tena. Jamani, nikataa. Sikubali na mtu yoyote. Esa boy Mabuga. Napendwa mie.
Oya. Oya. Vipi mwanangu, mbona kama hivyo tena?
Kiukweli bro, kama hivyo ambavyo nimeweza kukwambia, kisa cha kukimbia maskani yangu mpaka nikaja huku nyumbani, na matatizo makubwa katika familia yangu, na mimi ndo baba na mimi pia ndo kila kitu. Mama yangu anaumwa, sina msaada mwingine wowote na sina mtu ambaye namtegemea zaidi ya kuwa ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo nimekuja hapa, nilikuwa naomba ombi moja tu, uweze kunisaidia niweze kupata kazi ili niweze nikamtibie mama yangu.
Wewe mtoto wa kiume. Yaani jinsi ambavyo unazungumza kinyonge sana jamaa yangu. Yaani mpaka unanikera. Wewe si ushafika tayari? Wewe ushafika, mjengo wetu ndo huu hapo kama unavyouona. Tena tuko mimi na wewe, yaani sisi ndo makontao. Sawa? Michongo iko mingi hapa mjini, yaani ukitaka kazi, kazi zipo mpaka wewe mwenyewe utazichoka. Ila kwa leo mimi siwezi kuzungumza chochote. Kama nilivyokuambia toka jana ulipofika, kuna shughuli ya kakaangu huko anafanya harusi. Mimi nimechaguliwa ni mmoja kati ya wanakamati ambao wapo kwenye hiyo kamati ya harusi yake. Na leo tuna kikao. Mimi nadhani nikitoka huko kwenye kikao ili swala tutakuja tulizungumze hata siku nyingine. Situpo tu. Ila usio unakaa kinyonge kama hivyo.
Kiukweli bro, mimi nitashukuru sana, na kikubwa na kuombea Mungu akutangulie uweze kwenda kulimaliza tatizo lako ili na mimi uje kunisaidia. Maana kama ambavyo narudia tena kukwambia, mimi mamangu ni mgonjwa, atembei, kula kwake ni kwa shida, halafu mimi ndo tegemezi kwenye familia. Hapa nilivyo mimi ndo nategemewa kwamba niende nikatafute, tukirudi ili tuweze kula. Kwa hiyo nakuomba nisaidie kwa ili niweze kupata kazi. Nipo tayari kufanya kazi yoyote ile, mradi mamangu aweze kupona.
Tobi, kila kitu kitakuwa sawa. Sawa eh? Mungu wa Balesa ndo Mungu wetu pia. Kuwa na imani. Wewe tukaa hapa, endelea kupunga punga upepo, watapita wakina Zai, wakina Latifa, wanawake kibao wanapitaga hapa asubuhi. Wewe relax hapa kama kwako, kama nyumbani tu, sawa?
Sawa bro.
Sasa
Poa basi, mimi nipo naangalia.
hamna noma. Usikae kinyonge kama hivyo, angalia angalia ndege wanaruka nini.
Sawa.
Kuna kunguru kibao wanaweza wakakunyea hapo. Wenyewe unatakiwa uondoke. Miongo hii kesho tunataka tuimwagilie. Unaona jinsi ilivyokaa ovyo ovyo. Tuimwagie mwagilie. Sasa Tobi, mimi nadhani ule wakati sasa wa wewe kufanya kazi umefika. Nadhani ndio huu hapa sasa.
Sawa.
Mimi nipo tayari kwa sababu iko ndio kitu ambacho kimenileta hapa. Na nadhani unajua kilio changu muda mwingi ni kupata kazi.
Vipi? Unaweza kutoa bangi mkoani na kuzileta hapa Dar es Salaam?
Da, Brother Richi, kwa kweli hiyo kazi ni ngumu sana kwangu. Maana nikiangalia mamangu mgonjwa, alafu mimi nikienda kuchukua mabangi nimeshikwa, sitoweza tena kuonana na mama yangu kwa sababu hakuna ambaye atanitoa. Kiukweli nakuomba tu nisaidie kazi nyingine, ila kwa hiyo mimi sitoweza.
Kwa hiyo unataka kazi gani? Unataka kazi ya kuuza chips au mama ntilie, si ndio?
Hapana.
Sasa unataka kazi gani Tobi?
Tafutie kibarua chengine chochote, lakini sio kubeba bangi.
Sikia. Kuna kazi ipo. Lakini kazi hii ina masharti makubwa haya
Mawili.
mawili. Sharti la kwanza ni ujasiri na sharti la pili ni usiri. Kwenye hivyo vitu vyote viwili ambavyo nimevitaja hapo, wewe unavyo, haujakosa hata hichi. Hii kata nzima inamilikiwa na diwani. Huyo diwani ndo mtu mwenye pesa nyingi sana kwenye hii kata yetu, lakini pesa zake hawezi kuzipata kiurahisi. Ili uzipate pesa zake, lazima ulale naye kitanda kimoja, na sio kulala naye tu kitanda kimoja. Ili upate pesa nyingi zaidi, ni lazima akuingilie kinyume na maumbile. Unahitaji kumsaidia mama yako, unahitaji kubadilisha maisha yako wewe pamoja na mama yako, hata mdogo wako pia. Huu ndo wakati wako sasa, na maisha mazuri na mabaya yote yapo kwenye mikono yako. Sidhani kama wewe una uwezo wa kuchagua maisha mabaya. Lengo lako lipo kwenye maisha mazuri, na muda ndo huu. Sikia nikwambie, kuna namba ya simu iko hapa ya diwani. Ukiwa tayari, namba yake hii hapa. Wewe ukiwa tu tayari, namba yake ya simu iko hapa. Utampigia, alafu utamwambia Richi amenipa namba yako. Kuwa na nguvu, wewe mtoto wa kiume.
Karibu sana.
Asante, nimeshakaribia. Na mimi ndo yule kijana ambaye tulitoka kuongea kwenye simu muda si mrefu.
Unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Tobi.
Ah, sawa Tobi. Karibu kijana wangu. Ehe, una shida gani?
Mzee, mimi kama tulivyoweza kuongea kwenye simu, shida yangu nilikuwa naomba unisaidie kiasi chochote kile cha pesa ambacho utakuwa upo nacho ili niweze kwenda kumtibu mama yangu. Kwa sababu mama yangu ni mgonjwa sana, nahitaji nimsaidie.
Mbona unakuwa unazunguka zunguka? Hebu ingia kwenye mada yako, kusudio lako hasa ni nini?
Ni kama ambavyo hapo awali nimekwambia mzee, nahitaji unisaidie kiasi chochote cha pesa ambacho upo nacho, kwa sababu siwezi kukukadiria unipe kiasi gani, maana sijui na wewe upo na kiasi gani, lakini chochote utachonipatia basi mimi nitapokea.
Asante sana kijana. Kuhusu swala la pesa usihofu. Sasa unaweza ukaenda, lakini kesho muda kama huu Njoo hapa, pesa utapata, hakuna tatizo kijana.
Sawa mzee, mimi nitashukuru kama ukinisaidia. Umeniambia nije kesho muda kama huo?
Haswa, kwa njoo hapa, mzigo utapata, hakuna shaka.
Sawa, mimi mzee niseme nashukuru. Basi nitakuja kesho.
Haya, asante, asante. Halo, Rich. Kuna kijana ulimpa namba hapa aje nyumbani eh? Hey, amefika. Ni kazi mzuri sana. Baada ya kumaliza kazi nitakuwa na zawadi kubwa ya kukupatia Bwana Rich kwa kazi mzuri uliyoifanya. Asante sana Bwana Rich. Haya. Tobi, nadhani umekuja kwa ile ahadi yetu eh?
Ndiyo mzee.
Nilikaa nikaifikiria stori yote uliyokuwa umenieleza juu ya matatizo yako. Ni kweli unastahili kusaidiwa, lakini kama unavyojua Tobi, pesa ina matatizo yake, pesa ngumu. Mimi niko tayari kukusaidia. Ili nikupe pesa zangu itabidi ulale na mimi. Hiyo isikutishe Tobi, jambo dogo sana kwa kijana kama wewe, tena mtoto mzuri. Mimi nitakupatia pesa kwa sharti nilokuambia, lakini kuna mambo mawili unaweza ukaamua we mwenyewe. Aidha ukubali kulala na mimi, aidha uamue kuondoka nyumbani. Na ukiondoka kuna masharti haya ambayo umeyaona hapa na kuyasikia, utayaacha hapa hapa. Utakapothubutu kwenda kuyatoa nikasikia wakati wowote, basi mimi nitakupoteza. Tobi, una wasiwasi gani Tobi? Jambo lenyewe dogo tu, kajichukulie pesa katatue matatizo yako. Mimi naona hilo isikusumbue. Sasa utachekecha mwenyewe katika haya niliyozungumza, lipi liko sahihi, na kama utakuwa tayari, mimi nitakuwa chumbani.
Arafa, hatuna muda wa kupoteza. Kilichobakia hapa tuondoke tumpeleke mama hospitali. Mimi hela zipo humu kwenye begi. Arafa, sina ongea na wewe.